Ya kwamba Kristo alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Na ukombozi wa mwanadamu ili uwe timilifu, alishughulika na chanzo kilichomfanya mwanadamu awe mtumwa. Kilichomfanya mwanadamu awe mtumwa, kilichomfanya mwanadamu awe kwenye mateso, kilichomfanya mwanadamu apoteze tumaini ni dhambi iliyoingia ulimwenguni. Na kwa ajili ya dhambi Kristo alidhihirishwa. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya dhambi Kristo alikuja ulimwenguni kuja kushughulika na dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo chanzo cha mateso, dhambi ndiyo chanzo cha utumwa, dhambi ndiyo chanzo cha mahangaiko, dhambi ndiyo iliyoharibu sura ya mwanadamu aliyekuwa ameumbwa kwa mfano na namna ya Mungu mwenyewe. Alidhihirishwa ili aiondoe nini? Kwa sababu unapoiondoa dhambi unapokea uzima wa milele. Kinachoondoa uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu ni dhambi. Wakati dhambi imeingia ulimwenguni, huyu mwanadamu akawa ametengana na Mungu na akawa anatembea chini ya mauti. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kilichompeleka msalabani, alikuwa akitafuta suluhu juu ya dhambi, kwamba nini kinaweza kumsaidia mwanadamu akaishi bila dhambi ili awe hai. Nini kinaweza kumsaidia mwanadamu aishi bila dhambi ili aurithi uzima wa milele? Kwa sababu watu wa Mungu, neno la Mungu liko wazi, linasema hivi: mbinguni hakitaingia kinyonge, mbinguni hakitaingia kichafu. Mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya waliotakaswa. Kwa hiyo ili tuingie mbinguni, Kristo aliacha mbingu, enzi na mamlaka kuja kushughulika na dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo kikwazo, dhambi ndiyo kizuizi kwa mwanadamu. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Waebrania linasema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao usipokuwa nao huwezi kumuona Mungu. Bwana asifiwe. Tunatafuta kumuona Mungu tukiwa duniani na katika ulimwengu tunaouendea, lakini kikwazo na kizuizi ni dhambi. Na ndiyo maana Kristo anauendea msalaba ili aondoe dhambi, ili aondoe kizuizi, ili aondoe kikwazo, ili mimi na wewe tumuone Mungu tuwapo duniani na kisha tuishi naye milele kwenye uzima wa milele. Bwana asifiwe. Na matokeo ya kazi ya msalaba ni neema. Bwana asifiwe. Matokeo ya hii kazi ya msalaba, ili tuweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ili tuweze kuwa na ushirika na Mungu aliye mtakatifu, ili tuwe warithi wa uzima wa milele, ili tuwe warithi wa ahadi za Mungu, ni lazima sasa kuishi maisha ya bila dhambi. Kwa nini? Alidhihirishwa ili aiondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Alidhihirishwa ili aiharibu nguvu ya dhambi, na nguvu ya dhambi inapoharibiwa ndani yetu, tunaishi maisha matakatifu. Na ndiyo maana wakati ulimwengu unasema haiwezekani kuishi maisha ya utakatifu duniani, sisi tunasema inawezekana, kwa sababu tunaijua siri hii ya kwamba aliacha enzi na mamlaka, Akauendea msalaba ili tupokee neema, na kwa hii neema tunawezeshwa kuishi maisha ya bila dhambi. Na kwa sababu tunaishi maisha ya utakatifu, tuna uhakika wa kuwa na Mungu tuwapo duniani, tuna uhakika wa kuishi na Mungu umilele tunaotazamia. Kwa hivyo matokeo ya kazi ya msalaba, tuliipokea neema. Bwana asifiwe. Tuliipokea neema. Jana tulisoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza 18 ya kwamba neno msalaba ni upuuzi kwa wanaopotea, bali kwao wanaookolewa ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kwa wanaopotea ni jambo la kipuuzi lisilo na maana. Na tunapoitazama hii nguvu, inaletaje wokovu kwetu? Hii nguvu ya msalaba, ya kwamba ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Inapoachiliwa kwenye maisha yako, unaupokea wokovu. Bwana asifiwe. Ni nguvu ipi tunayoizungumza? Ni neema. Ililipiwa gharama na Kristo pale msalabani. Ukiangalia kwenye Agano la Kale, Musa alipokea sheria, na kwa kupitia ile sheria Mungu alikuwa akiutafuta utakatifu ndani ya watu wale. Na tunapozungumza kwa habari ya Agano Jipya, tunaizungumzia neema iliyokuja kwa mkono wa Kristo, ya kwamba kupitia neema tunaishi maisha yanayompendeza Mungu. Kupitia neema. Wapo wanaojaribu kuishi maisha ya utakatifu kwa sheria, lakini sisi tunaoitambua nguvu ya msalaba tunajua kinachotuwezesha ni neema tu. Ndio maana ukimwambia mtu unawezaje, anakwambia sio mimi bali iko neema. Bwana asifiwe. Na kumbe neema ni nini? Nimetangulia kusema kilichozaliwa na kazi ya msalaba ni kuipokea neema ya Mungu. Ni kuipokea neema ya Mungu. Na neema ni nini sasa? Neema ni uweza wa Mungu, ni karama ya Mungu inayotenda kazi kuyafanya yale yasiyowezekana yawezekane. Ni uweza wa kimungu, Bwana asifiwe, unaofanya kazi kwenye maisha yetu kuyafanya yale ambayo hayawezekani yawezekane. Na gharama ya neema ni kazi ya msalaba ambayo sisi hatukuhusika kuilipia. Ni kazi ambayo Kristo mwenyewe aliifanya ili kushughulika na yale mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwetu. Bwana asifiwe. Kwa namna gani hayawezekani? Ulimwengu unazungumza sawa ya kwamba haiwezekani kuishi bila dhambi. Bwana asifiwe. Na ilikuwa haiwezekani tena kutoka kwenye kifungo cha dhambi kwa maelfu ya miaka. Mwanadamu aliendelea kuishi chini ya dhambi. Na wakati Kristo ameuendea msalaba, akauachilia huu uweza wa kimungu, akaiachilia hii nguvu ya kimungu inayofanya kazi, yale yasiyowezekana yanawezekana. Inafanyaje kazi? Haleluya. Inatupa uwezo, inatuwezesha yale ambayo yalikuwa magumu kwetu kupitia neema, kwa sababu neema ni uwezesho wa kimungu, ni nguvu ya Mungu, ni uweza wa Mungu unaoachiliwa kwa watu wa Mungu kuwasaidia na kuwawezesha. Tunaposoma kwenye habari ya sheria na Agano la Kale, sheria ya Musa, Bwana asifiwe.
Na ukiangalia kikawaida kawaida, sheria ambayo Kristo anakuja nayo ni ngumu. Hebu fungua kitabu cha Mathayo sura ya 5 ni kuonyeshe kitu kimoja hapo. Tunapozungumza kwa habari ya neema, ya kwamba ni uweza wa Mungu kuyafanya yale yasiyowezekana yawezekane. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Mtumishi wa Mungu naweza tu kunisaidia kusoma. Mathayo sura ya 5, tunaweza kuendelea. Mstari wa 27 na 28.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini.
Kristo anazungumza, anasema mmesikia sheria ya Musa ilisema ya kwamba usizini.
Usizini. Lakini mimi nawaambia,
Anasema lakini mimi nawaambia,
kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani,
kila amtazamaye mwanamke kwa kumtamani
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Moyoni mwake.
Bwana asifiwe. Sheria ilikuwa inasema hivi, usizini, usikamatwe ile live umezini. Lakini Kristo anakuja na sheria mpya. Anasema sheria ya Musa ilisema usizini, bali mimi nawaambia hivi, hata ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, hata haujazungumza naye, kwa kitendo cha kumtamani umekwisha kuzini, sawasawa na yule ambaye engemtafuta akazungumza naye wakaenda pamoja. Eti sheria ipi ngumu kati ya hizo mbili? Bwana sifiwe. Eti kanisa, kuna sheria mbili. Sheria ya Musa ilisema usizini, lakini Kristo anakuja na sheria mpya. Anasema mimi nawaambia hivi, sio kwamba ile ya kuzini ninaiondoa, ninaongeza juu yake. Manake nini? Anakuja na sheria ngumu kuliko sheria ya Musa. Hata hivyo tofauti yake ni nini? Tofauti yake ni kwamba ile sheria ya Musa haikuwa na msaada wowote wa kumsaidia huyu mtu kuifanya. Na Kristo anapokuja na sheria ya neema, ndani ya neema kuna kuwezeshwa. Bwana asifiwe. Anakwambia ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umekwisha kuzini. Ipo neema ya kukusaidia, ya kukuwezesha usifike huko. Na ndio maana anazungumza ya kwamba sheria ya Musa ilisema hivi, ya kwangu inasema hivi. Sio kwamba anaongeza mzigo juu ya mzigo. Anazungumza kwa sababu yeye ni Bwana wa neema. Anakuja akiwa ameibeba neema. Neema ni uweza wa Mungu kuyafanya yale yasiyowezekana yawezekane. Kumtazama mwanamke bila kumtamani haiwezekani, lakini neema inapoachiliwa, Bwana asifiwe, unapotembea kwenye neema unamtazama na hautendi dhambi. Na ndiyo maana nimesema kazi ya msalaba ilikuwa ni kutupa neema. Na neema ni nini? Neema ni uweza wa kimungu unaoachiliwa kwetu kutusaidia mambo ambayo tulikuwa hatuwezi kuyafanya tuweze kuyafanya. Bwana asifiwe. Na inatendaje kazi kwenye maisha yetu? Neema ni msaada wa kimungu unaotusaidia kuvimudu viwango ambavyo Mungu anavitafuta.
Tunajua Mungu ni mtakatifu na hachangamani na dhambi. Haijalishi kama wewe ni mtenda dhambi, hamuwezi kupatana na Mungu. Yeye anatupenda na ni pendo. Lakini ili mtembee pamoja, ni lazima utoke kwenye hali yako ya dhambi. Bwana asifiwe. Uingie kwenye viwango vya utakatifu. Si amesema kwenye neno lake, iweni watakatifu kama Baba yenu aliye mbinguni alivyo mtakatifu. Lakini ni kwa namna gani tunaweza kuwa watakatifu? Ndiyo maana aliuendea msalaba, na matokeo ya msalaba tukapokea neema. Ni nguvu ya Mungu inayotuwezesha kutembea kwenye viwango vya Mungu, hata tukawa washirika wa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Neema ni msaada wa Mungu unaotuwezesha kuvimudu viwango vya utakatifu ambavyo Mungu anavihitaji kwetu. Na neema inapoachiliwa kwa mtu, cha kwanza inatustahilisha, inatupa kustahili. Mtu ambaye alikuwa hafai mbele za Mungu, anapokutana na neema, kupitia hii neema anastahili kusimama mbele za Mungu. Mtu aliyekuwa mdhambi, mtu aliyekuwa jambazi, mtu aliyekuwa na sifa mbaya, mtu aliyekuwa anavuta bangi, anapokutana na neema, neema ya Mungu inampa sifa na kumstahilisha kuwa mtoto wa Mungu. Tunaiona kazi ya neema kwa Paulo. Bwana asifiwe. Alikuwa mtesaji wa kanisa. Wakati Stefano anapigwa mawe, Paulo alikuwepo akiwa amezishikilia nguo za wale waliokuwa wakimuua Stefano. Lakini nini kinambadilisha Paulo? Bwana asifiwe. Akiwa njiani na waraka ili kuendelea kulitesa kanisa la Kristo, anakutana na neema. Na anapokutana na neema, anabadilishwa kutoka Sauli anakuwa Paulo, na anakuwa mtumishi wa Mungu aliye hai. Hakuna tendo jema ambalo alikuwa amelitenda. Bwana asifiwe. Alikuwa katikati ya uharibifu na uovu dhidi ya kanisa la Mungu. Na katikati ya uharibifu huu, katikati ya uovu huu, anakutana na neema. Na wakati tu amekutana na neema, anastahilishwa kuwa miongoni mwa mitume wa Kristo walioifanya kazi ya Kristo kwa nguvu kubwa na kwa neema kubwa. Neema inatustahilisha. Bwana asifiwe. Inatustahilishaje? Unapokutana na neema ya Mungu, cha kwanza kinachofanyika, dhambi zako zinaondolewa. Amesema yeye alidhihirishwa ili auondoe nini? Dhambi. Ili auondoe nini? Uovu. Kwa sababu uovu ndio kikwazo, uovu ndio kizuizi, dhambi ndio kizuizi kati yetu sisi na Mungu. Na wakati dhambi imeondolewa, sisi na Mungu tunakuwa na ushirika. Na wakati neema inaachiliwa, sio kwamba inaufunika wingi wa dhambi. Kazi ya neema ni kuiondoa dhambi, ukawa safi na ukawa hatukuwa na sifa ya kuwa wana wa Mungu. Tunapokutana na neema, neema inachokifanya ni kuondoa dhambi, ni kuondoa uovu, na tunavikwa sifa ya wana wa Mungu na tunatambulika kwenye familia ya kimungu. Bwana asifiwe. Maana kuna mafundisho yamekuja yakipotosha ukweli huu. Kazi ya neema ni kuondoa dhambi na sio kufunika dhambi. Kazi ya neema ni kukuondolea mambo yasiyofaa.
Ya neema ni kuondoa kizuizi kinachokuzuia wewe na Mungu kuwa na ushirika. Hii ndiyo kazi ya neema na ndicho kilichompeleka Bwana pale msalabani. Ya kwamba kupitia msalaba mbingu zikafunguka zilizokuwa zimefunga kwa maelfu ya miaka tangu anguko la Adamu. Kupitia kazi ya msalaba lile pazia la hekalu lilipasuka. Kwa nini? Ipo neema sasa. Badala ya kuwa mtu mmoja tu, kuhani mkuu peke yake, kuingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka, lakini kwa sababu neema imeachiliwa, kila mmoja anayeipokea ile neema anapata access ya kufika mahala Bwana alipo, kwa sababu neno limesema, na huu ndio ujasiri tulio nao wa kupaingia patakatifu, sio kwa damu ya wanyama, sio kwa matendo yetu, sio kwa utakatifu wetu. Tuna ujasiri huu kwa sababu iko damu ilimwagika pale msalabani, na kupitia hii damu tunapokea neema inayoshughulika na kizuizi cha kuingia patakatifu. Tunapokea neema inayoondoa dhambi, tunapokea neema inayoondoa uovu. Na ikiwa wewe umejitakasa, utakuwa chombo cha kumfaa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kazi ya neema ni kutustahilisha watu ambao hatukuwa na sifa, watu ambao tulikatiwa tamaa, watu ambao tulionekana hatufai tena, familia zetu zilikuwa zimedharaulika. Lakini neema ya Mungu inapokutana na mtu huyu, bila kujali alikotoka, bila kujali kabila, bila kujali elimu, bila kujali matendo aliyoyafanya nyuma, anapokutana na neema, neema inamstahilisha kwa kuziondoa dhambi, na anakuwa mtakatifu, anakuwa mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kazi ya neema ni kutustahilisha tupokee nafasi ya kuwa wana. Wakati tumepoteza nafasi ya kuwa wana, ndipo tulianza kuwa na maisha ya mateso. Wakati Adam ameipoteza nafasi, kiwa kwenye bustani ya Eden amekula lile tunda, na Mungu anakuja kama kawaida, namuuliza Adam, Adam, uko wapi? Kwa nini hakuwepo mahala alipotakiwa kuwa? Kuna mahala walipokuwa wanakutana na Mungu, na sasa alipokula lile tunda akawa ameipoteza nafasi yake, na Mungu anakuja kumtafuta, anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema, Bwana, nimejificha. Mungu anashangaa, umejificha? Imekuwaje umejificha? Anasema, nimejificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamwambia, umekula tunda nililokuzuia. Bwana asifiwe. Alipoteza nafasi, akawa amepoteza ushirika wake na Mungu, na kuanzia hapo hakuonekana tena mbele za Mungu. Akawa mtu wa kujificha, yuko uchi, amejishonelezea majani. Lakini anapokuja mwana wa Adam, Adamu wa pili, anakuja kuirejesha nafasi. Tuwe wana wa Mungu ili tuwe warithi wa ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Neema inatustahilisha. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha, yes, kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kustahilishwa ni kupendelewa, ni kupewa kitu ambacho hakikuwa stahiki yako. Ndiyo maana ya neno kustahilishwa. Adam alipotenda dhambi, adhabu iliyokuwa inatustahili sisi ni mauti. Bwana asifiwe.
Adhabu iliyokuwa inatustahili ni nini? Na maana ya mauti sio tu kufa kimwili, maana ya mauti ni kutengwa na Mungu milele. Stahiki yetu ilikuwa ni wapi? Jehanamu. Hukumu ya Mungu ilikuwa tayari imeshawekwa. Maana alimwambia siku utakayokula tunda hakika utakufa. Lakini Kristo anapokuja, Bwana asifiwe. Na ndio maana ile siku ya kusulubiwa wanaulizwa Mafarisayo na wazee na makuhani. Kulikuwa na mfungwa mmoja anaitwa Baraba. Wanampigia kelele Pilato kwa sababu ilikuwa mfungwa mmoja lazima afunguliwe kwenye zile sikukuu za mikate isiyotiwa chachu. Bwana asifiwe. Na kulikuwa na wafungwa wawili. Kristo amekamatwa naye anatuhumiwa, lakini kulikuwa na Baraba aliyekuwa anatuhumiwa kihalali. Na kwa sababu Pilato halioni kosa la Kristo, anajaribu ya kwamba pengine kupitia mwanya wa kumfungua mfungwa mmoja Kristo atafunguliwa. Anawauliza, kuna wafungwa wawili, huyu mnayemleta mimi sioni kosa lake. Na makuhani wazee wakapiga kelele wakasema, mfungue Baraba, msulubishe Kristo. Bwana asifiwe. Baraba alikuwa ni mimi na wewe. Tulikuwa tumehukumiwa kihalali. Tulipaswa tuwe gerezani tukiisubiri hukumu ya mwisho. Lakini kwa nafasi yetu Kristo akaamua kuchukua, akasema mimi naichukua nafasi ya Baraba na Baraba anaachiwa huru. Kwa maneno mengine alikuwa akiichukua nafasi yako na hukumu yako, na anasema mtoto wangu wa kitefu awekwe huru, niko tayari kuilipa gharama. Bwana asifiwe. Kwani Baraba alistahili kuachiliwa? Alistahilishwa. Bwana asifiwe. Alipendelewa kinyume na stahiki yake, alipendelewa kinyume na matendo yake. Ndivyo ilivyotokea pale msalabani. Ambaye hakujua dhambi, ambaye hakutenda dhambi, ambaye hakunena uongo, ambaye ndani yake hakukuwa na hila, aliichukua nafasi yangu mimi niliyekuwa nimehukumiwa, ambaye hukumu yangu ilikuwa tayari imewekwa, na akasema nitailipa gharama ya hukumu ili huyu aachiliwe. Bwana asifiwe. Wakasema mwachie Baraba na Yesu asulubiwe. Wakisema mwachie fulani aliye mahali fulani, mimi nichukue nafasi yake. Neema inatustahilisha. Kustahilishwa ni kupendelewa, ni kupewa nafasi ambayo hukuwa nayo na hakukuwa na uwezekano wowote wa kuwa nayo. Ni kuwekwa mahala ambapo hukuwa na uwezo wa kufika na kwa namna yoyote usingeweza kufika. Lakini kupitia neema tunapata upendeleo, tunastahilishwa. Na ndio maana Paulo anasema mkimshukuru Baba aliyewastahilisha. Hebu rudia tena, mkimshukuru Baba, Kolosai 1 mstari wa 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Bwana asifiwe. Tulistahilishwa kupitia nini? Neema. Kwamba kupitia neema tunahesabiwa haki bure. Haki isiyotokana na matendo, haki inayotokana na kazi aliyoifanya Kristo msalabani. Na kwa kuendea kwake msalaba, mimi na wewe tunakuwa na haki ya kuwa warithi miongoni mwa watakatifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Katikati yetu tuna watu wa Promover. Hebu tu tunapofanya tuangalie kupita mbele yao ni kuharibu picha. Bwana asifiwe. Naona wamehangaika hapo. Tukiwa tunapita mbele twaweza kuinama ili waifanye kazi yao vizuri. Kupitia neema tunahesabiwa haki bure. Tunachaguliwa. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, sio ninyi mlio nichagua, bali ni mimi naliwachagua nikawatoa ulimwenguni. Ya kwamba ni yeye alituchagua, sio sisi tulimchagua. Akizungumza kwa habari ya neema, ya kwamba neema inatufanya tuwe tumechaguliwa. Na ndio maana unaweza kujiuliza, umefanya nini hata wewe kuwa umeokoka na unatumaini la kurithi uzima wa milele? Na ukitoka tu nje pale utakutana na watu wengi wakifanya mambo mengi yasiyofaa. Ni nini ulichofanya wewe cha tofauti na walichofanya wao? Utakuta hamna. Na ndio maana huwa tunabaki tukisema ya kwamba ni neema, kwa sababu ni upendeleo. Bwana asifiwe. Haleluya. Anapotupa neema, anatutoa tulikokuwa na anaturejesha kwenye nafasi. Nafasi inayotufanya kuwa wana wa Mungu. Na tunapokuwa wana wa Mungu, tunaweza kurithi ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu tunajua urithi huwa sio kwa kila mtoto aliye kwenye malango ya ule mji. Au huku kwetu wanaorithi ni watu gani? Bwana asifiwe. Mtu yoyote tu kwa sababu yuko kwenye huo mji anakuwa mrithi? Hapana. Urithi ni kwa ajili wana. Tena huku mmeenda mbali. Bwana asifiwe. Nimeambiwa watoto wa kike hawana urithi. Anayerithi ni kijana, tena wa mwisho. Bwana asifiwe. Sasa wa wengine sijui tunawaweka wapi. Lakini ili tuwe warithi wa ahadi za Mungu, ni lazima kwanza turejeshwe kwenye nafasi ya uwana. Maana baraka za Mungu, mafanikio ya Mungu ni kwa ajili ya wana. Bwana asifiwe. Tunakumbuka kile ambacho Kristo alimwambia yule mwanamke Mkananayo akiwa anamsihi na kumuomba juu ya mtoto wake aliyekuwa amekamatwa na pepo. Kristo alimjibu hivi, chakula changu ni kwa ajili ya watoto na si kwa ajili ya mbwa. Nasema siwezi kuwapa chakula mbwa. Chakula ni kwa ajili ya watoto. Ahadi za Mungu ni kwa ajili ya wana. Ili uweze kuzirithi ahadi za Mungu, lazima kwanza ufanyike mwana. Na kazi ya neema ilikuwa ni kukutoa kuwa mtoto wa jirani na kukuingiza kwenye familia ya Mungu. Unapofanyika mwana, unapokea haki ya kurithi. Haki ya kurithi, haki inakupa uhalali. Sio kwamba unaomba kurithi. Yani wewe ni mrithi tayari kwa sababu wewe ni mwana. Na huu wana tunaupataje? Neema inapoachiliwa kwako unastahilishwa. Kwa namna gani? Uovu wako unaachiliwa, dhambi zako zinafutwa, matendo yasiyofaa yanafutika, unavikwa utakatifu, na kwa huu utakatifu unakuwa sehemu ya urithi wa watakatifu wa Mungu. Kwa maneno mengine, neema inashughulika na dhambi. Neema inaondoa dhambi. Neema inakutakasa.
Neema inakufanya kuwa mtakatifu. Mambo ambayo usingeyaweza kwa nguvu zako, dhambi ambazo usingeweza kuacha kwa uwezo wako, unapokutana na neema, kwa uwezo ulio ndani ya hii neema wa kimungu, zile dhambi zinaondolewa. Ndio amesema alidhihirishwa ili azivunje, ili aivunje dhambi. Yohana wa kwanza sura ya 3. Alidhihirishwa ili avunje nini? Maana yake dhambi lazima ivunjike. Mungu ni mtakatifu. Aliuendea msalaba akiutafuta utakatifu kwetu, maana ndicho tulichokuwa tumekipoteza. Na familia ya Mungu ni ya watakatifu. Kwa hiyo ili tuingie kwenye familia ya Mungu lazima tuvikwe utakatifu unaopatikana kwa neema kupitia kazi ya msalaba. Neema inatustahilisha kuwa wana wa Mungu. Inatustahilisha kuwa watakatifu. Inatustahilisha kuwa ufalme wa kikuhani wa Mungu. Inatustahilisha kuitwa watu tuliopendelewa. Inatustahilisha. Kwa nini? Historia yangu imevunjwa na ile neema. Ndio maana neno la Mungu linasema mtu anapokuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Ni sayansi isiyokubali kwenye akili za kibinadamu ya kwamba unapoipokea ile neema, saa hii historia yako yote imebadilika, mambo yote yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kupitia neema tunapata msamaha na ondoleo la dhambi. Wakolosai hiyo 1 mstari wa 14. Halafu tanisomea pia Waefeso 1 mstari wa 7. Katika Kristo tuna ukombozi. Bwana asifiwe. Tulisema hivi, aliuendea msalaba ili kutukomboa, si ndio? Na huu ukombozi ni nini? Yaani msamaha wa dhambi. Kukombolewa ni kusamehewa dhambi. Kukombolewa ni kusamehewa dhambi. Waefeso 1 mstari wa 7. Katika yeye kwa damu yake tunao ukombozi ambao ni msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema. Bwana asifiwe. Katika yeye tuna ukombozi wetu ambao ni msamaha wa dhambi sawa sawa na wingi wa neema. Maana yake tunapopewa neema, dhambi zetu zinaondolewa. Na dhambi zinapoondolewa tunakuwa wana. Dhambi zinapoondolewa tunakuwa watakatifu. Dhambi zinapoondolewa tunaingizwa kwenye familia ya kimungu. Na tunapoingizwa kwenye familia ya kimungu tunakuwa warithi wa ahadi za Mungu, ikiwemo ahadi ya kuurithi uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neema ni uweza wa Mungu unaotubadilisha. Bwana asifiwe. Unatutoa kuwa watu tusiofaa. Na huu uweza wa Mungu unapomjilia mtu ambaye alikuwa hafai, leo anakuwa mtu mwenye kufaa. Mtu aliyekuwa mlevi, mvuta bangi, jambazi, neema inapoachiliwa kwake anabadilishwa, Anatengenezwa. Leo utamkuta anahubiri Injili, leo utamkuta anashuhudia watu, leo utamkuta maisha yake yamebadilika. Nini kimefanyika kwa huyu mtu? Iko neema iliyolipiwa gharama ya damu ya Yesu imekutana naye, na uweza ulio ndani ya hii neema umembadilisha, umemtengeneza, umemtengeneza. Na kitu cha pili ambacho neema inatenda kwetu, neema ni nguvu ya uwezesho wa kiungu. Ni uweza wa Mungu unaotuwezesha. Kwanza imekustahilisha. Bwana asifiwe. Imekupa nafasi, nafasi ambayo ulikuwa umeipoteza. Hebu naomba tu mtoto mmoja, naomba uje, naomba uje binti hapa. Neema inapokuja inakutoa ulikokuwa kwenye ufalme wa giza. Bwana asifiwe. Inakupeleka kwenye kiti chako cha uwana. Imekutoa ulikokuwa. Haukuwa na sifa za kukaa hapo ambapo wana wa Mungu na watakatifu wa Mungu wamekaa. Inapoachiliwa kwako, neno la Mungu linasema ametukomboa toka ufalme wa giza na kutuketisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ameketishwa hapa, amestahilishwa kukaa mahali ambapo hakustahili kwa sababu hakuwa na sifa. Lakini anapokutana na neema, amevikwa vazi la wokovu, na hili vazi limempa sifa ya kukaa kwenye familia ya Mungu. Baada ya kuketishwa hapa, hii neema ya Mungu, kitu cha pili inachofanya ni kumwezesha kuendelea kukaa hapa, kwa sababu asipowezeshwa ataipoteza hii nafasi. Adamu alikuwaga ameketishwa hapa, Bwana asifiwe. Lakini aliposhindwa kuitunza nafasi yake akawa ameipoteza. Kazi ya pili ya neema ni kuachilia uwezesho wa kimungu ili tuendelee kukaa kwenye nafasi ambayo neema imetupa. Ukikomea kupokea neema ya kustahilishwa, usipokee nguvu na uwezo wa kuendelea kukaa mahali ambapo umewekwa. Utaokoka leo, lakini kesho utaachana na wokovu. Utaokoka leo, ukikutana na changamoto umeachana na wokovu. Lakini unapostahilishwa, unapokea uweza, unawezeshwa kuendelea katika wokovu ulioupokea. Unapoupokea utakatifu kwa sababu umezikiri dhambi zako, hii neema inaachiliwa kukuwezesha kutembea katika utakatifu. Maana usipowezeshwa leo utakuwa mtakatifu, lakini kesho utaanza kuishi maisha ya dhambi. Na ndio maana tunasema kwa nguvu zetu haiwezekani, kwa matendo yetu haiwezekani, lakini tumetambua ipo neema ya Mungu inayotustahilisha, na baada ya kutustahilisha inatuwezesha kutembea katika utakatifu, na hivyo tuna ujasiri wa kumtarajia Bwana. Tuna ujasiri wa kukutana na Bwana pala panda itakapolia. Tuna ujasiri na safari hii, haijalishi na matisho kiasi gani, kwa sababu ipo neema inayoachilia uwezo mahala ambapo nguvu zako zimeishia. Inapoachiliwa inakupeleka mahala Mungu anataka ufike. Paulo anasema naliitenda kazi sio kwa nguvu zangu, bali neema iliyoachiliwa ndani yangu iliniwezesha kufanya na zaidi. Bwana asifiwe. Aliupokea utumishi alipokutana na Kristo, lakini alihitaji neema ya kumwezesha kutembea kwenye ule utumishi. Alihitaji neema ya kumsaidia kutembea katika wito wake.
Tumepokea neema tulipookoka. Tunahitaji kupokea neema itusaidie kutembea kwenye hii safari ya wokovu tunapomngoja Bwana. Sio kwa nguvu zetu. Nimesema wanaposema haiwezekani kuishi maisha ya utakatifu ni kwa sababu hawajajua neema. Lakini wale tumetambua neema ya kwamba ndani ya neema uko uweza wa kimungu. Dhambi ambazo ulikuwa huwezi kuacha kuzifanya, unapokutana na neema inaachiliwa nguvu ndani inayokuwezesha kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kazi ya msalaba. Bwana asifiwe. Kazi ya msalaba inakuwezesha kufanya usiyoyaweza. Ilikuwa haiwezekani ukae hivi hivi bila kufanya dhambi, lakini unashangaa hata hiyo hamu ya sigara iliondoka. Haukwenda kuonana na wanasaikolojia, haukwenda ukapewa dawa. Ile neema umekutana nayo, ndani yake kuna uweza wa kimungu unaoshughulika na chanzo cha dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu haya unayoyafanya juu ni matokeo. Neema inapoachiliwa inashughulika na asili ya dhambi. Inashughulika na asili ya dhambi. Bwana asifiwe. Ni uweza wa Mungu unaotuwezesha kuyafanya yale ambayo tusingeweza kuyafanya. Ya kwamba kuishi bila dhambi inawezekana. Kuishi bila uzinzi inawezekana. Kuishi bila uasherati inawezekana. Kuishi bila kusema uongo inawezekana. Kuishi bila kusengenya inawezekana. Nyuma ya kuwezekana iko neema. Nyuma ya kuwezekana iko kazi ya msalaba. Nyuma ya kuwezekana kuna Golgota. Nyuma ya kuwezekana kuna damu ya Yesu. Na kwa nguvu iliyo ndani ya msalaba, wewe ambaye ulikuwa haukai hivi hivi bila mwanamke na hujaoa, neema inapoachiliwa wote wanakuwa ni dada zako, maana hujaoa bado. Bwana asifiwe. Neema inatuwezesha. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10. Angalia anachosema Paulo. Kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Na neema ya Mungu iliyo kwake ilikuwa si bure, bali ilimwezesha kufanya kazi kupita wao wote, wala sio yeye, bali ni neema ya Mungu pamoja na Kristo. Anasema kwa ile neema niko hivi nilivyo. Amekuwa Paulo badala ya Sauli. Na anasema ile neema iliyoachiliwa ndani yake ilizaa matunda. Anasema sikuipokea bure nikabaki jinsi nilivyo. Anasema bali ile neema niliyoipokea iliniwezesha kuendelea, ilimwezesha kusonga mbele, inamwezesha kuzaa matunda, inamwezesha kutajirisha ufalme wa Mungu. Anasema nalizidi sana kuendelea. Manake neema inamwezesha kuzaa nini? Matunda. Neema inamwezesha kutenda. Ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kuyafanya yale usiyoyaweza. Neema inapoachiliwa, kwa sababu sio wewe unayetenda, ule uweza wa Mungu unaunganishwa na nguvu zako, na Bwana anapata matunda kutoka kwako. Wakati yule malaika amemtokea Gideoni, Gideoni anamwambia, mimi nimetoka kwenye familia na ukoo unaodharaulika sana miongoni mwa taifa la Israeli. Nitawezaje kuliokoa hili taifa na Wamidiani wanaowatumikisha? Yule malaika akamwambia, nenda kwa uwezo huu huu kidogo ulio nao, utaliokoa taifa la Israeli. Bwana Asifiwe. Maana yake nini? Alikuwa anamwambia uwezo huo mdogo ulio nao unapochanganyika na neema ya Mungu lazima kuwe na matokeo makubwa. Nami nakwambia jioni ya leo, Bwana asifiwe. Yawezekana elimu ulio nayo ni ndogo, wewe ndio unayedharaulika, wewe ni mwanamke tu na huku wanawake wanadharaulika, hakuna wanachofanya. Lakini madamu umekutana na hii neema, unaweza kuigeuza historia, unaweza kugeuza habari yako. Sio wewe, bali neema ya Mungu inayotenda kazi ndani yako. Haleluya. Sio nguvu zako, bali neema ya Mungu, maana ni nguvu inayokuwezesha kuyafanya yale usiyoweza kuyafanya. Mahali ambapo ulikuwa umedharaulika, neema ya Mungu inapoachiliwa, unakuja kuwa ni mtu unayeheshimiwa sana. Sio wewe kama Paulo anavyosema, bali ni neema ya Mungu ndani yako. Wewe ambaye hukubaliki, kwa neema ya Mungu, waliokuwa wanakukataa leo wanakukubali. Sio wewe, neema ya Mungu iliyoachiliwa ndani yako, inayoshughulika na udhaifu wako, inayoshughulika na kutokufaa kwako. Chini ulipokuwa huku umedharaulika huku, neema inapoachiliwa inakuinua mpaka juu, mahali pa kumlingana Mungu. Na ukimlingana Mungu, Mungu akakukubali, hakuna anayeweza kukukataa. Hakuna anayeweza kukukataa. Neema itakuwezesha kufika mahala ambapo usingeweza kufika. Mambo ambayo ukoo mzima ungejichanga, kupitia neema ya Mungu, neema ya Mungu inakufikisha. Mambo ambayo ulikuwa huwezi kuyaacha, kupitia neema ya Mungu unaweza kuyafanya. Dhambi ambazo ulishajaribu na kujaribu na kuomba, tumekuja kama mawakala wa neema hii, na utakapokubali kuipokea, maisha yako lazima yabadilike, kwa sababu Kristo analitafuta kanisa takatifu, anawatafuta watu walioachana na dhambi, walio tayari kumlaki mawinguni. Bwana analitafuta kanisa lililoachana na uovu, maana yu malangoni. Na ndiyo maana tumetumwa kwako. Yawezekana sio mara ya kwanza kuyasikia maneno haya, lakini nataka kuinua imani yako ya kwamba iko neema inayoweza kukufanya ukawa mtu wa kufaa mbele za Bwana. Tumeishuhudia ikitenda kazi kwenye maisha yetu. Tumeishuhudia ikitubadilisha, kutufanya kuwa watu wenye kufaa, watu ambao hatukuwa tunafaa, watu ambao tulikuwa tumekataliwa na jamii, lakini tulipokutana na neema, oh, tumekuwa vyombo vya Bwana. Inawezekana hata kwako jioni ya leo. Inawezekana hata kwako mwana wa Mungu. Mimi sijui ni jambo gani umepambana nalo, lakini nataka kukuambia iko neema itakayoweza kukupa wepesi. Uko uweza wa Mungu kupitia Pasaka ya mwaka huu utaandika historia ya kwamba neno lile lilinivusha na kuna mahala limenifikisha. Iko neema inayotuwezesha. Tunaishi maisha ya utakatifu kwa sababu iko neema. Maana neno la Mungu limesema, na tukikaribie kwa ujasiri kiti cha rehema ili tuweze kupewa neema wakati wa mahitaji. Wakati unahitaji hii nguvu ya uwezesho, neno la Mungu limekwambia kikaribie kwa ujasiri kiti cha rehema, kwa sababu ulishastahilishwa. Wewe ni mwana, na kwa sababu umestahilishwa, haukiendei ukiwa umeinama, unakiendea kama mwana ili upokee neema ya kukupa maisha ya ushindi. Naomba usimame ninapomkaribisha mtumishi wa Mungu Bibiana kuja kutuongoza kwenye maombi haya. Mimi sijui ni hali gani, lakini ninachotamani kukiona unapoutafakari msalaba wa Kristo, Unachotamani kiandikwe kwenye moyo wako. Alikuja kutupatanisha na Baba. Alikuja kurejesha ushirika. Alidhihirishwa ili aiondoe dhambi. Alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi kwenye maisha yako, ili uweze kuwa na ushirika uliotimilika na Baba wa mbinguni. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatamani kupokea neema ya kuwezeshwa jioni ya leo? Uko msaada, mbingu ziko wazi. Sijui kama unaweza kuniwekea ule wimbo, neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu. Mahali popote ambapo tunahitaji neema ya Mungu, tumeambiwa shida kubwa inayomtesa mwanadamu na kumtenga na Mungu ni dhambi. Leo hii kanisa limepoteza sifa ya kuwa bibi harusi wa Kristo kwa sababu ya dhambi. Na leo iko neema ambayo itaachiliwa kwetu kutustahilisha na kutuwezesha ili tusimame kwa ujasiri mbele ya kiti cha rehema cha Mungu. Hebu inua mikono yako juu. Tunapoabudu tunakupa muda wa kutafakari kwamba ni eneo gani unahitaji hii neema ikuwezeshe. Tunapomwambia Bwana neema yako ni kubwa mno, ndani ya moyo wako tunakupa muda wa kutafakari eneo ambalo unahitaji jioni ya leo hiyo neema ya Mungu ikaachiliwe. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono. Neema ya Mungu, neema ya ni kubwa mno, ni kubwa, inauisha hiyo roho yangu, roho yangu, ninakusifu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu, nainua, nainua mikono yangu,
Mikono
mikono yangu nainua, ninakusifu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono
juu, yangu juu,
na moyo wangu, na moyo
wangu
oh, nainua na moyo wangu,
juu, na moyo
na moyo wangu
nainua juu,
ninakusifu,
ninakusifu
na kushukuru na kuinulia na moyo wangu Ninasikia hiki na ninawaomba watumishi wa Mungu wote tusogee mahali hapa.
juu.
Iko neema Bwana anataka kuachilia kwa kanisa. Ile neema ambayo Mungu ametupa, ambayo imetuvusha kwenye milima na mabonde, ambayo imetufanya kuendelea na safari ya wokovu, ambayo imetufanya kutokuchoka, ambayo imetufanya kuendelea mbele. Ninakuomba tu uchukue hatua yako, sogea mahali hapa.
Wewe ambao unahitaji neema kuwezeshwa kusonga mbele kwenye safari ya wokovu, unatamani kufika kule Bwana amekukusudia, hebu sogea hapa, maana ninasikia ndani yangu sote kwa pamoja tutamke kwa kanisa zima juu ya kuachilia neema hii. Naomba kanisa lote tusogee hapa, maana wote tunahitaji neema. Haleluya Bwana. Sante Mungu mtakatifu. Sante kwa sababu kuna kutiwa nguvu mpya. Sante kwa sababu kuna kuwezeshwa. Tutawaongoza maombi haya kwa ufupi, na baada ya hapo tutaomba sote kwa pamoja kutoka kwenye vilindi vya mioyo yetu, ili neema ya Mungu ikaachiliwe juu ya kanisa hili. Hebu inua mikono yako juu tu. Kikupendeza kufunga macho, hebu omba pamoja na mimi maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako jioni ya leo. Umesema nami na kunikumbusha juu ya kazi ya msalaba, ya kwamba e Bwana, matokeo ya kazi ya msalaba, matokeo ya wewe kuiendea Calvary, matokeo ya kifo chako msalabani ni neema, ni neema ya kwamba Bwana pale Calvary iliachiliwa neema ya kunistahilisha, iliachiliwa neema ya kunistahilisha, iliachiliwa neema ya kuniwezesha mahali nisipoweza. Jioni ya leo ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa hii neema ambayo imenistahilisha kuwa mwana wako, kuwa mwana wako.
Kuwa mwana wako, kuwa mwana wako.
Ninakuomba hiyo neema ikaachiliwe juu yangu jioni ya leo, ikaniwezeshe kuishi maisha ya bila dhambi, kuishi maisha ya ushindi, Hiyo neema ikaniwezeshe kuishi maisha ya utakatifu, Hiyo neema ikaniwezeshe kutembea kama bibi harusi wa Kristo, kama bibi harusi wa Kristo, kama mwanawali wa Kristo, kama mtu naye subiri kuja kwako.
Ninakuomba hiyo neema ikaachiliwe juu yangu jioni ya leo, ikaniwezeshe kuishi maisha ya bila dhambi, kuishi maisha maisha ya ushindi. Hiyo neema Neema iniwezeshe kuishi maisha ya utakatifu. Hiyo neema ikaniwezeshe kutembea kama bibi harusi wa Kristo, kama bibi harusi wa Kristo, kama mwana wa Kuja kwako.
Naomba hiyo neema Bwana iniwezeshe, initie nguvu, inistahilishe kwenye maeneo yote ninayoshindwa.
Ninaiomba hiyo neema Iniwezeshe, initie nguvu, inistahilishe kwenye maeneo yote Ninayoshindwa.
Jioni ya leo, ninaiomba neema iniwezeshe tena, neema yako initie nguvu, iniwezeshe tena.
Jioni ya leo, ninaiomba neema iniwezeshe tena, Neema yako itie nguvu Iniwezeshe tena.
Hebu jiombee kabla hatujaomba juu yako. Mahali unapohitaji neema, oh, sema kwa kinywa chako, mwambie Bwana, hapa ndipo ninapohitaji neema, kwenye eneo hili ndilo ninahitaji neema. Watu wa Mungu, hebu tuombe kwa ajili ya watu hao, tuombe kwa ajili ya kanisa hili la Mungu. Baba mtakatifu, sisi ni mashahidi waaminifu wa neema inavyoweza kutengeneza, neema inavyoweza kuwezesha. Umetuwezesha kwa mambo mengi, nasi tunalileta kanisa lako, tunawaleta watoto wako hawa, tunaiomba neema yako e Bwana ikawastahilishe wasipostahili, ikawastahilishe wasipostahili, ikawawezeshe wasipoweza, mahali walipokuwa wamechoka, mahali walipokuwa hawawezi, mahali walipokuwa hawawezi tena, mahali walipokuwa wamechoka, walipokuwa wamekata tamaa, walipokuwa hawawezi tena, neema yako Bwana ikawauisha tena, ikawatia nguvu tena. Mwambie Bwana, neema yako naomba initie nguvu, neema yako naomba iniwezeshe tena.
Damu yako Kristo.
Roho Mtakatifu, neema yako ikawatie nguvu, neema yako ikawawezeshe kuishi maisha ya ushindi, kuishi ndani ya mapenzi yako, kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha bila dhambi, kuendelea na safari ya wokovu, kuendelea na safari ya wokovu, kuendelea na safari ya wokovu katika jina la Yesu.
Mungu aweza, neema yako ikatembee juu yao. Kawawezeshe Mungu wa majeshi walio wadogo hata walio wakubwa, Mungu wa majeshi, kwa jina la Yesu na kwa damu yako Kristo aliye hai, kwa sababu unaweza, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ipokee neema ya kukuwezesha, ipokee neema ya kukuwezesha, pokea neema ya kukuwezesha, pokea neema ya kukuwezesha kila eneo usiloweza ukaweze kupokea.
Roho Mtakatifu, achilia uwezesho kwa kanisa hili, achilia uwezesho, achilia kuweza, achilia kuweza.
Pokea neema kwa jina la Yesu, pokea neema kwa jina la Yesu, pokea uweza utokao juu, pokea uweza utokao juu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu yako Kristo aliye hai, tunakutukuza Mungu aweza.
Roho Mtakatifu, ile neema iliyomwezesha Paulo kutenda kuliko wote. Ndiyo Roho Mtakatifu. Asante Bwana, asante e Bwana, asante Roho Mtakatifu.
Asante kwa neema yako kwa ajili ya watu wako hawa katika jina la Yesu.
Hebu inua mikono yako juu. Nasikia Roho Mtakatifu anasema jambo hili. Mwaka huu huduma yetu ya injili ya kweli kwa watu wote, tumepewa neno la mwaka. Mwaka huu wa 2023 ni mwaka wa kuinuliwa. Nasikia tutamke hiyo neema, hata wasiostahili watumishi wa Mungu, tukatamke neema ya kuinuliwa, tukatamke kwa kanisa.
Oh, Mungu aweza, Mungu wa neema.
Neema ya kuinuliwa tunaitamka juu ya watu hawa.
Hii neema ya kuinuliwa, Mungu wa majeshi, watu wako wakaipokee, kanisa lako likaipokee, kila mmoja akainuliwe katika eneo lake.
Neema ya kuinuliwa tunatamka juu ya kanisa hili. Neema ya kuinuliwa ikaambatane na watu hawa, wakainuliwa kiroho, wakainuliwa kiuchumi, wakainuliwa kiroho, wakainuliwa kihuduma, wakainuliwa kihuduma, wakainuliwa kiroho, wakainuliwa maeneo yote.
Mungu wa majeshi, ukawainue watu wako, wainue katika maisha yao ya kiroho, wainue Mungu wa majeshi katika huduma zao, wainue Mungu wa majeshi katika uchumi wao, wainue Bwana katika biashara zao, wainue Bwana katika mashamba yao, wainue Mungu wa majeshi katika afya zao, ukawainue katika kila eneo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Baba, wastahilishe. Neema yako iwastahilishe, neema yako iwastahilishe, wape kuinuliwa. Baba, wastahilishe, wape kuinuliwa mahali pote Bwana walipokuwa wameshindwa, wape kuinuliwa katika jina la Yesu.
Wainue Mungu wa majeshi, ukainue Bwana uchumi wao, inua Mungu wa majeshi shughuli zao, inua Mungu wa majeshi fikra zao katika jina la Yesu.
Rebeko sata matesekoto. Roho Mtakatifu ukawainue Bwana.
Neema ya kuinuliwa ikawe juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Mungu wa rehema, asante Bwana.
Bwana, asante kwa kuiachilia neema juu yao.
Hebu ninaomba yule ambaye ana huduma ndani yake na kulikuwa kuna kuchoka, na wengine mnaweza mkarudi. Yule ambaye ana huduma ndani yake na alikuwa anahisi kuchoka, iko neema ya kuendelea na utumishi ikaachiliwe jioni ya leo. Wewe ambaye ni mtumishi na ulikuwa umefika mahali unataka kuchoka, nasikia Roho Mtakatifu anasema iko neema ya kuwezeshwa kuendelea na utumishi. Watumishi wa Mungu, naomba mtamke kitu kwa watenda kazi hawa shambani mwa Bwana, maana taabu yao sio bure katika Kristo. Wanaposimama na kazi ya Mungu, wanaposimama na mtumishi wa Mungu, iko neema kupo kuwezeshwa. Oh, rapasete rende kosikete rende pakosite rakoseterika rande kaseteko rima kototasika rende kozate rete sekete. Neema ya kuwezeshwa kuendelea kuitenda kazi yako Bwana. Hawatachoka wala kuzimia hata utakapokuja, katika jina la Yesu. Katibu wa kanisa, sogea hapa. Iko neema ya kukuwezesha kuendelea na kazi hii, maana uko ujira anapokuja Kristo. Iko neema ya kuwezeshwa kuendelea kuitenda kazi. Endelea kuifanya kazi. Roho Mtakatifu, naomba mafuta mapya ya utumishi, naomba mimina mafuta juu yao, naomba nguvu mpya kuendelea na kazi yako. Wape kuwezeshwa Bwana, wasichoke wala kuzimia njiani. Asante Bwana, asante Mungu wa rehema, asante Mungu mtakatifu, asante Jehova Shama, asante Mungu wa neema, asante Mungu mtakatifu. Rende pasikata. Roho Mtakatifu, asante. Jehova Mungu, asante kwa sababu e Bwana uko moto umeachiliwa, iko nguvu imeachiliwa, iko neema itakayowezesha kutenda zaidi. Nataka kanisa lote tukaombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mahali hapa. Hayupo, yuko kwenye majukumu mengine ya kihuduma, Lakini ndiye Bwana amempa kusimama na kazi ya Mungu mahali hapa. Hebu tusimame wote tukamuinua mbele za Bwana. Hii neema ambayo inawezesha, hii neema iliyomwezesha Paulo kuwa mtendakazi aliyetenda kuliko wote, hii neema iliyomfanya kufanya makubwa ikamwezesha mtumishi wa Mungu mahali hapa. Mtumishi wa Mungu alibariki Pallangyo. Pallangyo au Nko. Bwana Yesu asifiwe. Tukamtaje kwa jina lake. Bwana amwezeshe kuendelea na kazi hii. Hii neema inayowezesha isimpite, ili akaliongoze kundi hili, maana yeye na Roho Mtakatifu watalikabidhi kwa Kristo muda sio mrefu, maana yu mlangoni. Hebu inua sauti yako tuombe kwa ajili yake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunamuinua mtumishi wako e Bwana, mchungaji wa mahali hapa, kuhani wa mahali hapa. Umempa kazi ya kulichunga kundi, umempa kazi ya kuliongoza kundi hili. Bwana wa majeshi, umeagiza kwenye neno lako ya kwamba walilishe kundi lako, maana uko wakati utawalipa ujira. Nasi tunamuinua mtumishi wako Baba, hii neema ambayo jioni ya leo tumejifunza ya kwamba si tu inastahilisha bali inawezesha. Tunaomba ikamwezeshe mahali asipoweza, ikamwezeshe Bwana kuendelea na utumishi. Achilia nguvu zaidi, achilia mafuta zaidi, achilia kiu zaidi, achilia mamlaka zaidi, achilia bidii zaidi, katika jina la Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, kule alipo e Bwana, wewe Mungu upo mahali pote, neema yako ikamfikirie, na Bwana asikie kujawa na nguvu, asikie kutiwa nguvu, pamoja na watendakazi wote, katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki. Tumshangilie Mungu wetu tunapoketi. Hebu mpigie Bwana makofi kama mtu aliyestahilishwa, kama mtu aliyepokea neema, kama mtu aliyepokea neema ya kuwezeshwa. Pigie Bwana makofi ya shukrani. Bwana, asante kwa kutustahilisha, asante kwa kutuwezesha. Haleluya. Hebu tukae mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa kuna mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa la jirani, sijui amefika. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, tunambariki Mungu ambaye ametulisha na kutunywesha, ambaye ameiachilia neema. Sio tu kwamba tumestahilishwa, bali tumewezeshwa. Na ninakuhakikishia, Bwana Yesu asifiwe. Pokea tu kile unachokipokea hapa, na ukitoka kakifanyie kazi. Tuna hakika, maana tumeishuhudia neema hii ikitubeba na kutuwezesha katika mambo ambayo kwa akili za kibinadamu tusingeweza. Bwana Yesu asifiwe. Pokea tu, na kuna wakati tutakuja mahali hapa na kukutana na ushuhuda ya kwamba ile semina kwenye ile Pasaka ilitusaidia na kutuwezesha, na tuko jinsi tulivyo kwa sababu ya neema. Haleluya. Basi nikuombe uandae sadaka yako. Andaa tu matoleo yako pale ulipo. Ningekuwa mimi ni wewe, ingekuwa ni sadaka yangu ya shukrani kwa kile ambacho Bwana alikifanya. Hakuna fedha tunazoweza kutoa zikalingana na wema wa Mungu na kile ambacho alikifanya pale Calvary. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andaa sadaka yako unapomwalika mtumishi wa Mungu Cecilia kwa ajili ya kuombea matoleo yetu. Andaa tu sadaka yako. Andaa kile kinachotoka kwenye moyo wako. Kaambatanishe na hiki ambacho kimefanyika siku ya leo, kama shukrani zetu kwa Baba kumtoa Kristo, kama shukrani zetu kwa Kristo kukubali kuendea msalaba, na tumeipokea neema ambayo imetustahilisha. Mtumishi wa Mungu Cecilia, karibu.
Basi tuombe. Inua tu mkono wako ambao umeshika sadaka, na niombe shemasi utuandalie chombo cha sadaka, au katibu chombo cha sadaka.
Ili tuweze kuomba. Basi inua sadaka yako, fumba macho yako, mwambie Mungu jambo juu ya hiyo sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru na kukutukuza kwa wema na uaminifu wako. Sante kwa sababu umetusikilizisha neno lako. Sante kwa sababu tumejua ya kwamba neema tulio nayo ni matokeo ya kazi ya msalaba. Na tumeona jinsi ambavyo Bwana neema inafanya kazi kwa maisha yetu. Tunaomba neema ikaendelee kutembea katikati ya maisha yetu kupitia sadaka hizi tunazozitoa, tukiziunganisha na sadaka ya ajabu ulioitoa pale msalabani. Mungu, neema ikazidi kuongezeka kwetu. Sante kwa ajili ya kila mmoja mmoja Bwana aliyeshika sadaka mkononi mwake. Ikubali sadaka hiyo Bwana na kuitakabali. Tunapokutolea kama watoto wako, tunapokutolea kama wana wako, Mungu, neema na ikaongezeke katikati ya maisha yetu. Sante kwa sababu Bwana hautatuacha na wala hautatupungukia, katika jina la Yesu, amina. Basi karibuni tumtolee Mungu wetu sadaka zetu, na praise na worship mnaweza mkatuongoza kwa wimbo tunapomtolea Bwana.
Yote namtolea Yesu na mpa moyo wake.
Ninaamini kesho hautakuja peke yako. Hebu kesho mwalike jirani yako. Kama sisi alitupenda, lazima na sisi tuwapende ndugu zetu. Lazima na sisi tutamani waipokee hii neema. Bwana asifiwe. Nikuombe, kesho ni Jumaa Kuu, hata wanaofanya kazi kesho hawaendi kazini. Kama watu wasio wa Kristo wanatambua ya kwamba kesho kuna kitu maalum kinafanyika kwa ajili ya Wakristo, sisi ni zaidi sana. Bwana asifiwe. Mwaka fulani nikawa nasikiliza taarifa ya habari asubuhi na nikasikia wanasema Wakristo wote ulimwenguni kote leo wanaungana kuadhimisha siku ya kufufuka kwa Bwana wao. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao si Wakristo wanasema Wakristo wote leo ulimwenguni wanakutana kuadhimisha kufufuka kwa Bwana ambaye ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa kama wale wasiotambua Kristo wanajua sisi Wakristo tuna siku zetu maalum. Haleluya. Sisi imetupasa kuziheshimu zaidi. Nikuombe siku ya Ijumaa kesho, ambayo inaitwa ni Ijumaa Kuu, uje na jirani yako. Tutakuwa na ibada saa 4 mahali hapa. Tutakuwa na semina yetu, session ya asubuhi tutaanza saa 4 kamili. Alafu baadaye tutakuwa na session ya mchana kuanzia saa 8 saa 9 pale kwa ajili ya kuhitimisha siku yetu ya Ijumaa Kuu. Na ninapokualika, naomba nikuhimize na kusisitiza, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba hebu kesho uje na moyo ulioandaliwa. Kipo kitu kitaachiliwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Tutaelewa ni nini maana halisi ya kile ambacho Bwana alikifanya kupitia neema. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia msalaba. Ni siku inayostahili kuheshimiwa. Nakumbuka kama miaka 5 imepita tukiwa tu tuna ratiba yetu mahali na tukawa tuna ibada jioni. Nataka kukuambia tu ili ujue siku ilivyo muhimu, kwamba tulikuwa tuna ratiba ya ibada kuanzia saa 10 kwenye kanisa mahali fulani tulipokuwa tunaabudu kwa kipindi hicho. Lakini asubuhi tukawa tumepanga ratiba fulani hivi kama za kikao. Lakini tukiwa kwenye kile kikao, Roho Mtakatifu alitutaharakisha kwa namna isiyokuwa ya kawaida.
Na Mungu akasema, inakuwaje watu wengine ambao hawanijui wanaheshimu masaa na nyie mko busy mnapanga vikao? Na kikao kile kilikuwa ni kwa ajili ya mambo ya kanisa. Sasa tukasema, maana tulikuwa kanisani kwenye kikao, tukaacha kile kikao, ikabidi kujisogeza kanisani. Tukasema sasa kama Roho Mtakatifu ametutaharakisha namna hii kwa kikao, je, wale ambao wako busy wanapikia familia zao? Okeremiwa kewe haki ya maharaki. Inakuwaje wana wa Mungu? Bwana asifiwe. Maana sasa hivi kwa maji ya chai na kitefu ni majira, naona watu wanapanda maharage. Na mimi nimeona ndugu zangu pale wanapanda maharage. Sasa kama sisi Roho Mtakatifu alitutaharakisha, tuko kwenye kupanga mipango ya kanisa, alafu saa 9 tushiriki ibada. Tukaacha kile kikao tukaamua kuja ibadani mpaka saa 9 ikatukutia ibadani. Hii siku ya kesho ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe. Nikuombe uheshimu. Na anasema ukiniheshimu nami nitakuheshimu. Kwa niombe kesho uwai. Saa 4 tutakuwa hapa tukiendelea na semina yetu, na tutabreak kidogo mchana, saa 9 tutaendelea tena na kumalizia siku yetu ya kesho. Bwana asifiwe.